Milioni 3. Mtazamaji, ni taarifa ambayo itakujia muda usiokuwa mrefu. Zimetimia siku 10 tangu mwanablogu Ndiangui Kinyagia atoweke, familia yake ikikosa majibu ya aliko. Saa chache baada ya mahakama kuu kuamuru awasilishwe mahakamani, mkurugenzi wa DCI Mohammed Amin amewashangaza Wakenya kwa kusema kuwa hawajui aliko, lakini wanakiri walikuwa wakimpeleleza hata kuvamia makazi yake mtaa wa Kinoo, kaunti ya Kiambu. Je, ni lazima ingechukua agizo la mahakama ili wakiri hayo? Na ikiwa polisi hawajui aliko, nani anajua? Jaji wa mahakama kuu Chacha Mwita amesema kuwa kuendelea kuzuiliwa kwa Kinyagia ni kinyume cha sheria na kuwaagiza Inspector Jenerali Douglas Kanja na mkurugenzi wa DCI Mohammed Amin kufika mahakamani kesho kueleza aliko mwanablogu huyo. Francis Ontomwa na taarifa hii kwa kina.
Ujumbe huu aliouweka katika akaunti yake ya X ndio unaoaminika kuwa chanzo cha masaibu ya Kinyagia. Ujumbe huu ukiashiria ratiba ya maandamano ya kumbukumbu ya Juni 25 aliyoyachapisha siku 6 kabla ya maandamano hayo. Ingawa haijathibitishwa iwapo ujumbe huu aliutunga yeye binafsi, ujumbe huo ulidai kutoa mwelekeo wa maandamano kuelekea Ikulu, kushusha bendera ya chama tawala na kupandisha bendera ya taifa. Inaonekana ujumbe huo ulikera baadhi ya wakuu serikalini. Leo ni siku ya 10 tangu apotee, huku simu yake ikiwa imezimwa, familia yake ikisalia na wasiwasi mkubwa.
Me, I want my child and I want my child alive.
Chama cha mawakili nchini LSK kinaamini kuwa tukio hili linafanana kabisa na visa vya kutoweka vinavyohusishwa na serikali, na kimeelekeza kidole kwa maafisa wawili, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa upelelezi wa jinai Mohammed Amin, ambao sasa wameamriwa na mahakama kumleta Kinyagia au kufika mahakamani binafsi kesho kueleza ni kwa nini hawajaweza kufanya hivyo.
And we are law-abiding citizens, and that's why we decided to follow due process. And if anyone has been aggrieved by whatever he has said, whatever he has posted, let them follow due process.
We identified his residence and our officers conducted a search at his apartment in Kinoo. Unfortunately, he was not in his apartment, but we managed to conduct a search and we were able to recover an assortment of electronic gadgets that we believe would be useful to us in our investigations. So mine is to confirm to Kenyans that Ndiangui is not under the custody of the National Police Service. He is a person of interest to us, and wherever he is, I will urge that he submits himself and that he surrenders to the nearest police station.
Tarehe 23, siku moja baada ya simu yake kukatika, mama yake alisafiri kutoka Kitengela hadi nyumbani kwa mwanawe huko Kinoo, akakuta mlango umefungwa na kufuli lisilo la kawaida. Majirani wanasema waliona magari yasiyopungua 6 hadi 10 yakizunguka nyumba hiyo. Wanaume waliovalia kiraia walivunja mlango na kuchukua laptop, pasipoti na vifaa vingine vya kielektroniki. Lakini si Kinyagia pekee anayehofiwa. Kwa sasa watetezi wa haki za binadamu watatu, John Zau, Maka Miani na Francis Mwangi, wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga tangu walipokamatwa na maafisa wa DCI tarehe 27 Juni, siku mbili tu baada ya maandamano ya kumbukumbu ya Gen Z. Kwa mujibu wa Missing Voices, muungano wa mashirika yanayorekodi mauaji na kutoweka kwa watu kiholela nchini Kenya, mwaka 2024 pekee ulirekodi visa 159. Kati ya hivyo 104 vilihusishwa na polisi, huku 55 vikiorodheshwa kama kutoweka kwa nguvu au ukipenda enforced disappearances. Rais William Ruto ameahidi mara kadhaa kukomesha maovu haya, lakini kwa familia ya Kinyagia na wengine, ahadi hizo zimebaki kuwa maneno matupu. Francis Ontomwa, KTN, Nairobi.
Tunatumai atapatikana akiwa